Miaka 74 ya uhuru wa India, na wewe ukiwa umetumikia serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, umezaliwa hapa na tayari umekuwa na kizazi hapa, kwenu ina maana gani zaidi?
Kwetu ina maana ni maisha ya kujifundisha kutoka India, vipi unaweza kuishi kwa rana musagare, kuwa naye watu wa mbalimbali, wa lugha mbalimbali, wa taifa moja lakini kwa lugha mbalimbali, lakini unaishi kama tulivyofundishwa na Mwalimu Nyerere, tuwe naye umoja wa Tanzania kama tulikuwa na kabila hapa na tumefuata nyendo hilo hilo tutafuata.
Katika hotuba ambayo imetolewa na balozi mdogo amezungumzia pia swala la ukuaji wa teknolojia. Tunaona pia Zanzibar ni nchi ambayo inaendelea kukua. Nyinyi kama wazee wa zamani, washauri wa zamani, mnashauri nini hasa hususan kwenye kuendeleza nchi inayokuwa kama Zanzibar kwenye swala zima la teknolojia?
Malengo ya Zanzibar ni mazuri sana ya serikali, lakini sisi watu binafsi tuliokuwa nao hapa tunaishi hatuna hima na nchi yetu. Tunachukulia kama sisi mbali na nchi mbali, ambayo taifa ni kitu inataka ijengwe na kujenga, wajengaji ni sisi wenyewe. Kwa hivyo tunaonasi kila mzaliwa hapa ashughulikie kikazi, kwa fani na kwa mapenzi kwa taifa lake, ili tutapata teknolojia kuendelea mbele.
Na ushauri wako ni upi sasa kwa Watanzania wote ambao huenda wamekuwa wakiwa na hofu kuja kushiriki pamoja nanyi katika kusherekea katika shughuli hizi za miaka ya uhuru katika nchi yenu?
Hakuna pingamizi yote, ni lazima tushirikiane na wote watu duniani. Kama ni sisi, tunasema sisi dunia ni kijiji. Kwa hivyo kana sisi hatujashirikiana sisi tutatengwa. Kwa hivyo wote na saa tuwe nayo, tuwe moja, tushirikiane unavyotakiwa. Kila mmoja ana siasa yake, lakini hilo sio ubinadamu. Binadamu tushirikiane kama binadamu tupate mafunzo.